Yeah.
Sasa kana najiuliza kwamba kulingana na hivyo hivyo ambavyo unavyowajua wanawake, ni mieyusho gani ambayo ushawahi kufanyiwa na wanawake ukaona kabisa hapa, I say, yani hapa hii sio kawaida?
Yaani mieusho ya kwamba ikiwa tupo ndani ya kazi, yani kwamba wale wasanii wangu wale, sio yani way back
Hapana.
Uhusiano,
tuseme, yani kwamba no
ishu za uhusiano, yani mpenzi wako labda, si ndio?
okay. Yani mieusho alionifanyia mpenzi wangu, mieusho iliyopo ni mingi, kuna kuchitiana, kuna ilozidi.
Kuna ile inayozidi sasa.
Mimi nishakuwaga na mpenzi wangu Mwarabu huyo. So unajua mwenyewe Mwarabu sema tu
Mhm.
Sioni vizuri.
nani, uone vinywele vya kuteleza hivi.
Itakuwa sioni vizuri.
Sasa
Ehe.
Vyenyewe.
nilikuwa naye huyo Mwarabu mwenzangu huyo.
Eh.
Yule dada bwana tulipendana sana yule.
Mm.
Mpaka nikanamuomba Mungu aingilie kati ile swala kwa sababu nitajinyonga na umaskini wangu.
Do.
Yule mtoto alikuwa akishua.
Mm.
Sasa na mimi tena nimepata Mwarabu, unajua unapata wengi mara mbili.
Eh.
Unampenda yeye mpaka na Uarabu wake.
Kabisa.
Ushaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kilifanya nije kuona Waarabu sio, mimi niliamini tutaoana, tunadanganyana hapo muda huo.
Aha.
Bwana mpaka tufunge ndoa, mimi nani nikatae na mtoto Mwarabu afu akishua najua huyu hapa huyu naweza nikamuoa na nikalelewa.
Mm. Da.
Kwa hiyo upambanaji ngoja uwe mdogo bwana, nisihaso.
Anko kulelewa mapema sana.
Ngoja nisihaso bwana, mtoto akishua huyu.
Eh. Mtoto si yupo? Mm.
Maana nikijifanya hustling hapa naweza akaanza kuniona mbovu mwisho wa siku hapa nikachakaa.
Mm.
Nikajitunza bwana.
Da. Ah.
Najua mtoto akishua huyu, yani usiku wa ndoa tunapewa mali, napewa gari, kila kitu. Hiyo siku sasa, siku ambayo nilitaka kuzimia, ananiambia wazazi wangu wamenitafutia mchumba.
Eh.
Kumbe wanatafutiana wale bwana.
Ah, ah, I say.
Anamtafuta Mwarabu wote ambaye kidogo ana hela, wazazi wanakabizisha.
Eh. Eh. Mm.
Mtoto wetu kuna mtu hapa anatakiwa akuoe.
Mm. Tamaduni hizo.
Mimi muda huo nategemea mchumba muda wote natoboa kimaisha.
Du.
Ndio siku akanambia hiyo siku bwana nililazwa.
Ah, ah.
Kila nikizinduka nazimia tena. Kila nikizinduka. Kwa hiyo ndio tukio ambalo siwezi kulisahau maisha yangu.
Ndugu wako wa kike, unatamani shemeji yako awe mtu wa aina gani?
Yeah. Awe tajiri nyingi bwana. Mwenyewe nikitoka zangu huko nende nikapoe kwanza pale shemeji umepika.
Wa kiume sasa, wewe si mdogo wako wa kike? Hivi mnamuitaje?
Sasa kwani
Ni shemeji.
Ni shemeji?
Eh.
sawa mimi na mdogo wangu wa kike, si ndio?
Eh.
Kaolewa
Mm.
Ndio.
kwa pedeshe, mtu ana hela zake.
Eh. Ndio.
Sasa mimi nani nisiamie hapo? Sasa nianze kujitesa vipi sasa? Kama tufukuza tufukuze na mdogo wangu bwana tuondoke. Unajua hakuna mtu ambaye anko ipo hivi, hata uwe pastor.
Eh. Ndio.
Hakuna mtu ambaye anatamani ndugu yake au mdogo wake hivyo hivyo awe na maisha magumu.
Yeah, sure, sure.
Lakini ikitokea mna maisha magumu wote, ndo zile vita, ndo kia ugomvi ugomvi nini, ndo ndugu hawapatani.
Eh, kabisa kabisa.
Lakini yoyote kwa sababu mna maisha magumu, ila ndugu akijua wewe unacho hawezi kudharau.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mimi mdogo wangu tu aolewe na mtu mwenye hela nini, ili nisipate tabu bwana. Unajua upambanaji kuna kufeli, nikifeli.
You know?
Tulia mimi unaniuzi.
Natamani kufahamu hii misemo kwako wewe unaichukulia kwa ukubwa kiasi gani? Na sasa hivi tunaona tulikuwa na watu wa BRELA hapa wanazungumza kwamba kama mtu umeanzisha hiyo misemo unaweza kuisajili ili uwe unaimiliki, kwa maana hata iwe inakusaidia pia kujipatia pesa na vitu kama hivyo. Ikoje kwa upande wako?
Kwa upande wangu bwana, mimi sehemu yangu siwezi kuisajili.
Mm.
Unajua engo nilokaa mimi ni engo ambayo wamekaa comedian wengi tofauti, mimi niko tofauti sana.
Ndio. Mm.
Upande wangu mimi nasapotiwa na walevi sana. Kwa hiyo ukisema uanze kuwafunga watu eti wanatumia misemo yako, mbona utafunga walevi kaka?
Eh.
Mimi sina faida yoyote, unafunga mlevi unamwonea huruma, unamtoa nje mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimekaa kwenye engo ya kuenjoy na wanangu ambao hawataki kwenda mbinguni.
Eh. Okay. Lakini namna ambavyo inafanya vizuri misemo ambayo inawezekana kila mmoja anaweza kutumia tulia, lakini kwako wewe kwa namna ambavyo hivi inatumika unajisikiaje? Furaha yako ipo kwa namna gani?
Okay. Najisikia happy kwa sababu ukifanya kitu watu kikiwafikia watu, kuna design kinakufanya uimprove, uzidi kufanya kitu zaidi, kwamba kumbe kuna kitu hapa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ya, kwa sababu naamini kinaonekana. Yaani unajua ukipita sehemu kuna wengine hawanijui kama naitwa Baba Anjera, ila ananijua kwa jina la Tulia, unaniuzi au you know.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mtu akisupport hivyo tu basi ndo salamu yake. Mimi nawaambia Fresh au na mimi namjibu vile vile, basi anakuwa amelizika. Kwa hiyo kuna mwingine ukimwambia Baba Anjera mtasumbuana. Ila ukisema yule anayesemaga, na wengi nasikia wanateta sana, wanaweza kaenda sehemu wakanaonyeshana Baba Anjera, mmoja anauliza ndo nani?
Okay. Tulia.
Unasikia tu yule anasemaga tulia. Unaona nishaacha pale watu wananijaji hivyo.
Aha.
Kwa hiyo misemo pia huwa inasaidia, kama mtu hakujui jina anauchukua tu msemo wako basi.
Okay. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi natamani kufahamu kutokea kwako, ni nani ambaye alikushauri ukifanya content ambazo zinamhusu mtu ambaye ametumia kilevi, unaweza kufika hapo ambapo umefika, au ilikuwa ni kama bahati mbaya alafu ndo boom?
Shukrani sana. Hakuna aliyenishauri, lakini ubunifu pia unahitajika unapoingia kwenye game, kitu chochote, hata biashara.
Ndio.
Unapotaka kufanya biashara lazima unakuwa kuna vitu ushaviangalia, kuna magepu ushajua jinsi ya kupata hasara na kupata faida.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi kikubwa nilichokifanya niliangalia kama kufanya komedi, wengi wanafanya komedi.
Ndio.
Je, ni komedi gani ambayo inaweza ikawa watu wameshindwa kuondoka nayo?
Okay.
Nikagundua kuwa komedi ambayo unakuwa kama mtu umelewa ni yani haina nguvu sana kwa watu, kwa sababu ukitaka uangalie kuna, naweza nikasema wapo wawili tu walio trend na komedi hiyo.
Okay.
Kuna Masele na Kobelo cha Pombe, si ndio?
Yeah.
Ya, kwa hiyo nikagundua kuna gap ambalo lipo, afu ukiangalia wale wote ni watu wazima. Hakuna, yani wote ni malejendi. Hakuna mtu, hakuna comedian, yeah.
Wa kizazi hiki.
Hakuna. Kwa hiyo nikagundua kuna uzembe kwenye gap hilo. Kwa hiyo niliona kwangu nilichukulia kama kuna uzembe, mbona kama kuna kitu hatuna hapa.
Pepo unaonekana umekubali. Ni nini kingine cha ziada ambacho umekipata kutokana na kazi unayofanya?
Naweza nikasema kitu ambacho yani ni kikubwa sana au tuseme maisha ya kawaida.
Vyote tu.
Naweza nikasema tu nimepata ustaa tu, kwamba nimepata jina ambalo nikienda popote pale naona vidole vingi wananyosha nyosha, ni yule ni yule, lakini target ya kupata kitu kile ambacho nimetarget mimi ni bado. Yeah.
Na wakati huo ulitarget nini?
No, nilitarget kupata jina ili kupata hela. Unajua target ya mtoto wa kiume ni kuwa na maisha mazuri tu.
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo target yangu mimi ni kuwa na maisha mazuri, kwa sababu ukigeuza kitu kwamba hii nataka iwe kazi yangu nipambanie, basi pale unakuwa umetarget kupata hela kupitia hicho kitu. Yeah.
Sawa, na katika hii kazi yako ambayo unafanya unatupatia sisi maudhui ambayo tunayafurahia kwa namna moja ama nyingine. Share na yule ambaye anatusikiliza kwa sasa, ni vitu gani ambavyo unavifanya ili kupata zile content ambazo kila mmoja anasema kwamba I say, hii ni noma sana. Inakuwaje? Mtupitishe kidogo.
Kitu ambacho kinafanya mpaka napata hiyo content. Sidhani kama kuna kitu cha ziada zaidi ya kuamini kwamba hii ndo kazi yangu, lakini inatakiwa nitafute kitu cha kukifanya chochote.
Okay.
Kama niko kwenye engo ya comedy, basi inatakiwa nifanye kitu nichekeshe mtu. Nifanye kitu gani?
Okay.
Ya, ni hivyo tu, kuumiza kichwa ukiwa kazini lazima uumize kichwa upate. Kwa hiyo huwa nakuwa tu kwenye mood ya kutaka kupata kitu.